Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu udhaifu wa iman. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat Al-Imran aya ya 102. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife ila hali mmekuwa Waislamu. Dada zangu katika imani, aya hii ni ujumbe tosha, yani umeelekezwa kwetu sisi sote kama waumini, na ni ujumbe unaotuhimiza kuwa na takwa, na neno takwa ni kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na neno hili limetajwa ndani ya Quran mara 251 kuwa ni dalili ya umuhimu wa kila Muislamu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na kwa dhahiri, ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhera. Dada zangu katika imani, leo hii kama Waislamu imani yetu imedhoofeka na kuwa dhaifu, kwani hofu tunayo paswa yani kuwa nayo kwa muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala imeondoka na kuwa na hofu kwa viumbe. Yani tunawaogopa watu, tunaogopa umaskini, tunaogopa unyonge, tunaogopa kifo, mbali na tunavyoamrishwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Dada zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyathibitisha haya kwa inatarajiwa kwamba mataifa yatawalingania mataifa mengine kushiriki dhidi yetu kama washiriki wa karamu wanavyoitana kula chakula kilicho mbele yao katika sahani kubwa ya mbao. Mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ewe Mtume wa Allah, hii itakuwa yani kwa sababu ya uchache wetu siku hiyo ya Kiyama? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, idadi yenyu itakuwa kubwa kama povu lililo juu ya uso wa mto. Sahaba mmoja, dada zangu katika imani, akauliza, yani wahni ni nini ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahni ni kupenda maisha haya ya dunia na kuchukia kifo. Wahni ni matokeo ya udhaifu wa iman au ukosefu wa uchamungu. Dada zangu katika imani, kwa hivyo tunapoyapenda maisha haya na kuchukia kifo, tunapata maradhi ya mioyo ambayo ndiyo udhaifu wa iman. Dada zangu katika iman, maradhi haya ya iman dhaifu imeenea sana miongoni mwa Waislamu leo. Mara nyingi tunahisi ugumu huu kama Waislamu ndani ya nafsi zetu au ndani ya mioyo zetu, jambo linalopelekea kuwa mbali na ibada, kuwa mbali na usomaji wa Quran na kujikuta katika madhambi kirahisi sana. Inasikitisha kwamba hali hii ya udhaifu wa iman mara nyingi hutukumba kama Waislamu bila ya ufahamu wetu, na athari zake kadhalika yani huwa tunaziona bila ya ufahamu wetu athari zake za kiroho na kimaadili katika maisha yetu kama Waislamu. Hii haikubaliki, dada zangu katika imani. Tunatakiwa kuutambua na kukubali udhaifu huu na kufanya jitihadi za dhati za kuondoa udhaifu huu ili kuwa na nguvu zetu na kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na kikamilifu. Dada zangu katika imani, ifuatayo ni baadhi tu ya mambo inayosababisha udhaifu wa imani kwa mja au kwetu sisi kama Waislamu. Kwanza kabisa ni kushindwa kutafuta maarifa mara kwa mara au ukosefu wa elimu ya dini. Wengi wetu tumeacha kusoma Quran na hadith kila siku na hata kukosa kutafuta yani mwongozo kwa yale tunayoyasoma katika Quran na hadith. Akili zetu, dada zangu katika imani, hazielekezwi kwa umuhimu na yani na faida zinazopatikana katika Quran na hadith. Badala yake tunatilia maanani sana vipindi potovu za TV au nyinginezo za shughuli za uharibifu kwa kupoteza wakati. Tunakosa ule yani ile ladha ya iman, yani inayolainisha nini? Inayolainisha nafsi zetu, dada zangu katika iman. Jambo la pili linalopelekea kudhoofika kwa iman ni kuishi katika mazingira yaliyozungukwa na madhambi. Katika mazingira haya, dada zangu katika iman, majaribio yapo katika kila hatua tunayochukua. Tunatakiwa kuzichunga sana, yani kuzichunga sala zetu na imani yetu. Yani hatumtambui Allah subhanahu wa ta'ala jinsi tunavyopaswa kuwa tunajihusisha au tunavyopaswa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na tumeghafilika na kheri. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani amezungumzia jambo kama hili kuwa tumeshindwa kulinda familia zetu na sisi wenyewe kutokana na vitendo vya maasia, na mara nyingine tunaridhika nazo kama kawaida, na mara chache sana tunarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa toba. Huu ni ujinga wetu na udhaifu wetu, dada zangu katika imani. Jambo la tatu linalopelekea kudhoofika kwa imani ni kushughulika na maisha yetu ya dunia huku tukisahau akhera yetu. Dada zangu katika imani, shughuli zetu za kila siku huzingatia ulimwengu wetu, katika biashara zetu, katika yani kazi zetu, katika pesa zetu, katika bills zetu, yani dada zangu katika iman, na katika saizi ya nyumba zetu na magari yetu na kadhalika. Haya huchukua yani upeo, yani sisi kama Waislamu yani hupeana yani kipaumbele katika akili na usemi wetu kuhusiana na haya yote, kazi zetu, mali zetu, pesa zetu, bills zetu, na yani kujishughulisha sana na haya yote huku tunajishughulisha yani na ulimwengu wetu na kuzisahau kuisahau akhera yetu. Dada zangu katika iman, tumeruhusu maradhi ya mioyo kustawi kama vile ubakhili, kiburi, umaarufu, utukufu. Tunaelekea kupotea katika udanganyifu huu, tukipumbazwa na uzuri wa kidunia na kushindwa kuzielekeza nyoyo zetu kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunabaki kushughulishwa na maisha yetu ya kidunia tu. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Hijr aya ya 3, dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihum al-amalu fasawfa ya'lamun, waache wale na wastarehe na yani wazuge tamaa, watakuja jua. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake tu na kwa ajili ya ibada yake peke yake tukiwa waja wake, lakini leo tumekuwa watumwa wa dunia hii, watumwa wa matamanio na tamaa zetu, watumwa kadhalika tumekuwa leo hii watumwa wa mali zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ameangamia mja wa dinar na mtumwa wa dirham. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na ni hadithi nambari 2730. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila umma una fitna yake, na umma wangu fitna yake ni nini? Ni mali. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na ni hadithi nambari 2336. Hivyo dada zangu katika iman, shauku hii ya kupata mali inadhoofisha iman. Dada zangu katika iman, ni lazima tuchambue na kutafakari tulipo kwa mujibu wa elimu yetu, mazingira yetu, matamanio yetu, yani matumaini na ndicho zote au na ndoto zote na kiwango chetu cha imani. Haya yote lazima tuyaangalie. Kwa hivyo kama nilivyosema, ni lazima tuchambue na kutafakari, yani tulipo kwa mujibu wa elimu yetu, kwa mujibu wa mazingira yetu, kwa mujibu ya matamanio yetu na kwa mujibu ya matumaini na ndoto zetu na kiwango chetu cha imani. Iman dhaif ni maradhi ya moyo Na kama maradhi yote hii pia kadhalika, hii maradhi ya moyo ina dalili zake, na miongoni mwa dalili zake ni kutekeleza swala zisizo na hisia, yani na feelings. Pili, miongoni mwa dalili zake ni kutekeleza ibada bila ya kuwa na hamu ya kupata thawabu, na kadhalika kutekeleza ibada bila ya unyenyekevu na utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa Mwenyezi Mungu hakubali dua za mja ambaye moyo wake umeghafilika naye. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na ni hadithi nambari 3479. Dada zangu katika imani, ukosefu wa bidii na matumaini katika swala na matendo mengine mema ya ibada ambayo tunaweza kufanya lakini tunaziakhirisha. Kwa mfano, ibada ya hija. Mara nyingi wengi wetu tuna uwezo wa kufanya ibada hii ya haji, lakini tunachelewesha au tunashindwa hata kuitekeleza wakati tuna nguvu ya kufanya hivyo. Pili, kadhalika tunashindwa kutoa zaka wakati tuna uwezo wa kufanya hivyo, na hata kuswali kwa jamaa tunapoweza kufanya hivyo. Hizi zote dada zangu katika iman ni sifa za udhaifu wa iman, na haya yote ni kinyume na anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Anbiya aya ya 90. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairati wayad'unana raghaban wa rahwan, yani walikuwa wakiharakisha kufanya vitendo vizuri, walikuwa wakituomba kwa matumaini na hofu, na walikuwa wakinyenyekea mbele yetu. Dada zangu katika iman, tuko wapi katika matendo yetu ya ibada? Sisi tuko wapi? Jambo la tatu linalodhoofisha iman ni kutoathirika kabisa na aya za Quran pale zinaposomwa na pale tunapozisikiza. Dada zangu katika iman, tunasikia na kusoma aya za Quran, lakini mara nyingi yani tunazichukulia kama hadithi za Abu Nuwasi tu, ahadi za pepo au maonyo yake ya motoni, yani hazigusi nyoyo zetu. Amri zake na makatazo yake, maelezo yake ya siku ya Kiyama, yani hayazingatiwi uzito wake. Mwenye iman dhaifu, dada zangu katika iman, huchoka anaposikia Quran inasomwa na hawezi kuendelea kuisoma. Kila anapofungua mushaf mara nyingi anaifunga tena kwa sekunde moja. Dada zangu katika iman, jambo la nne linalodhoofisha iman ni kutomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Dada zangu katika iman, dhikri au kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala yani inakuwa ni jambo yani zito sana kwa mja, na tunapoinua yani mikono, yani mja anapoinua yani mikono yake kufanya dua, yani tunaishusha tena kwa haraka sana. Yani tofauti kati ya wale wa iman na wanafik ni ile ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu wanafik katika Quran Surat An-Nisa aya ya 142, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamdhukuru Mwenyezi Mungu ila kidogo tu. Ama jambo la tano linalodhoofisha iman, dada zangu katika iman, ni kuanguka katika dhambi na kufanya vitendo vya haramu kwa urahisi bila kusitasita. Dada zangu katika iman, au kuwa na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tunaanguka katika dhambi, kudumu katika dhambi zetu kiasi, yani tunadumu katika dhambi zetu kiasi kwamba dhambi huwa sehemu na mazoea kwetu. Na ni wangapi dada zangu katika iman tunafanya dhambi kwa uwazi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umma wangu wote utakuwa mwema isipokuwa kwa wale wanao, yani waliofanya dhambi bila kuwa na hofu, tena kwa uwazi. Mfano wake ni mtu anayefanya jambo usiku na inapofika asubuhi Allah subhanahu wa ta'ala anamfichia ile dhambi, anamfichia ile dhambi yake, na mtu huyo mwenyewe akasema, ewe fulani, nilifanya hivi na hivi jana.
Na ilhali Mola wake mlezi alikuwa amemstiri kwa kumfichia dhambi ile usiku kucha, lakini yeye ameifichua mwenyewe kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipokea kwa urahisi na bila majuto au toba kwa ajili yake. Dada zangu katika imani, udhaifu huu wa kimwili yani hujidhihirisha kuwa ni wasiwasi na mshtuko ambayo humlemea mja na kudhihirisha kwa maradhi yani kuwa ni maradhi mabaya na udhaifu wa imani. Mambo mawili dada zangu katika imani muhimu ambaye yanatuathiri sisi sote kama umma huu. Kwanza kabisa ni kutokuwa na hisia ya kufanya kazi kwa ajili ya Uislamu. Na pili ni kutojali maslahi ya Waislamu wengine. Dada zangu katika imani, kutojali hali za ndugu Waislamu ni kukosa imani, iwe kwa kuwa au kwa kumbuka kwa dua au kutoa sadaka au kuwasaidia kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwenye iman dhaifu daima hajali dhulma na hajali ukandamizaji na hajali majanga yanayowapata ndugu zake Waislamu katika sehemu yoyote duniani, bali huridhika tu na usalama wake yeye mwenyewe. Haya ni matokeo ya iman dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nafasi ya mu'min, yani kuhusiana na muumini wenzake, ni sawa na ile ya kichwa kwenye mwili. Haya yanapatikana katika Musnad ya Imam Ahmad juzi ya 5 ukurasa wa 340. Dada zangu katika imani, je, tunahisi wanavyohisi ndugu zetu Waislamu wanaodhulumiwa? Je, tunakasirika pale mipaka iliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala inapovunjwa? Hatuhisi hasira hii kwa sababu moto wa hisia umezimwa moyoni mwetu, tumebaki na udhaifu wa imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea moyo huu ulioharibiwa na udhaifu katika hadith pale aliposema moyo yani utakabiliwa na mitihani baada ya mitihani, la litaonekana doa jeusi juu ya moyo wowote ulioathirika, ambalo ni, yani lina elea mpaka yani moyo uwe mweusi kabisa na kupigwa muhuri, hivyo kwamba hautatambua jambo lolote la kheri au kukemea uovu wowote isipokuwa chochote kinacholingana na matamanio yake. Haya yameripotiwa na Imam Muslim na ni hadith nambari 144. Dada zangu katika imani, kuimarisha imani yetu ni jambo muhimu sana na la dharura ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhera. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Quran Suratu Nur aya ya 44, wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Mwenyezi Mungu humuongoa amtakaye kwenye njia iliyonyooka. Dada zangu katika iman, tunahitaji kutathmini na kujivunia kuwa Waislamu. Hakuna kiumbe kingine kilichobarikiwa kama sisi Waislamu, na hakuna kiumbe kingine chochote kinachokingwa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sisi Waislamu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuwa miongoni mwa umma bora unaoamrisha mema na kukataza maovu. Ili sisi tuweze kuimarisha imani yetu, ni lazima kwanza kabisa tutafakari uhusiano wetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho yake, na pili ni lazima tutafakari kwa ndani kama waumini na kwa nje kama jamii yetu. Na katika kutafakari uhusiano wetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, dada zangu katika iman, ni kwamba hakuna anayeweza kutuzidishia iman isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni yeye peke yake ndiye anaye uwezo huu. Tunahitaji kurejea kwake kwa unyenyekevu na kumwomba kwa dhati uongofu na msamaha ya kweli ili kuimarisha tena imani zetu. Tumtegemee na kunyenyekea kwake Na kwa kadri yani tunavyonyenyekea mbele yake ndivyo tunavyozidi, na kwa kadri tunavyonyenyekea mbele yake ndivyo tunavyozidi kuwa karibu naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mja anapomkaribia zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni pale anapomsujudia. Basi ombeni dua nyingi. Dada zangu katika iman, haya imepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 482. Na ili kadhalika, dada zangu katika iman, jambo la pili, ili kadhalika tuimarishe imani yetu, yatupasa kusoma Quran kwa wingi, hata kama itachukua dakika 10 kwa siku. Tunapaswa kufanya bidii kusoma na kutafakari maana ya Quran. Hakuna shaka kwamba ina tiba yenye nguvu. Quran ina tiba yenye nguvu na ufanisi. Jambo la tatu tunapaswa kufanya ili tuimarishe imani yetu ni kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hawakai watu pamoja wakimkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ila malaika wanawazunguka, rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala inawafunika, utulivu unashuka juu yao, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataja walioko mbele yake. Haya yanapatikana katika Sahih Muslim. Na jambo la nne, kadhalika tunahitaji kujitathmini mara kwa mara sisi wenyewe, kwani Umar ibn Khattab radhiallahu anhu amesema, jifanyieni hesabu, jihisabuni kabla ya kuhesabiwa. Yani tutathmini kwa undani maisha yetu, matendo yetu na mwisho wetu. Tufanye matendo mema ili mwisho wetu uwe mwema na Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi nasi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mkumbukeni mara kwa mara mharibifu wa starehe. Yani alikuwa anamaanisha, maana yake ni kifo. Tukumbuke sana kifo. Dada zangu katika imani, jambo la tano tunahitaji kufanya ili kuimarisha imani yetu, yani tunahitaji husisha na miungano ya Kiislamu na kushiriki katika shughuli zetu zote kwa pamoja na kuwakumbuka, kuwajali na kuwasaidia wanaohitaji miongoni mwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Tunahitaji kadhalika kuambatanisha nyoyo zetu na waumini na kuonyesha uadui kwa wale ambao ni maadui zetu, maadui wa Uislamu. Kadhalika tunahitaji waaminifu na waaminifu wa Uislamu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.